Mpenzi wako wa zamani. Au kwa sababu
Unanipenda toka muda ungenioa kabla ya.
Sasa tulisema bado mdogo, bado mdogo, bado sijakuwa, bado nimekuacha, umekuwa, umekuja kuolewa na wengine. Ila una roho mbaya wewe, wewe una roho mbaya wewe. Maana kila siku kesho kesho kutwa. Kesho kesho kutwa, kumbe umeolewa.
Ndio nishaolewa.
Lekanaga na manyanda bebe nango. Tukukunu. Yeah.
Akwa itakuwa mara moja moja, sio mbaya, sio kila siku sababu mimi ni kama.
Ndio maana yake.
Hapo sawa. Kwa leo tutaenda zetu.
Haina shida, wewe tu kwa raha zako. Mm. Kumbe kupo misikoto kule umeolewa.
Ndio nishaolewa.
Na mwanajeshi.
Ndio.
Mwanajeshi mzee ama kijana?
Kijana tu, sio mzee.
Vijana lekanaga na vijana bebe nango. Yeah. Lekanaga na vijana. Bebe nango. Nzuku kunu. Yeah, kwa mtu mzima ndo maisha yako sawa. Vijana hao sometimes.
Mume wangu wewe nakuja.
Nini?
Mume wangu. Wewe tulia, tulia.
Sasa unafanyaje sasa?
Jifanye mama.
Oh shit! Oh shit! Baba ye ye ye. Baba ye ye. Baba ye ye ye. Baba ye ye. Baba ye ye. Sha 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 sha. Baba ye ye ye. Baba ye ye. Baba ye ye. Baba ye. Baba ye ye baba. Baba ye. Baba ye ye baba.
Mke wangu.
Baba ye.
Huyu nani?
Baba ye baba.
Mmoja hivi kwa nilivyomuelewa alikuwa na shida ya kazi za ndani, kuosha vyombo, kupika, kufua.
Eh, Baba ye baba Baba ye ye ye. Baba ye ye.
Sasa si bubu huyu.
Baba
Sasa mnaelewana vipi na unajua kama anataka kazi ya ndani?
Nimemuelewa kwa sababu ananionyesha vitendo kidogo, alafu na mimi nimesomea somea haya.
Okay. Sasa kwa nini unaongea naye hapa?
Ah, nilikuwa natokea zangu huku ndo tukakutana hapa.
Ah, anaitwa nani? Mzee unaitwa nani? Ah, sijaelewa vizuri. Kumbe bubu msomi. Mzee wangu nime
Hapa ndo kwako?
Hapa ndo nyumbani na ndo kwako pia.
Nashukuru sana.
Karibu.
Haya, asante.
Nimetoka kwa vijijini huko Msongongolo visika kwa jibibi huko kwenye pesa za TASAF. Nimeona, hapa cha msingi na cha sekondari kulingana na haya malipo ya serikali ninunue nyumba.
Yaani umefanya jambo la maana sana. Hakuna kitu cha maana kama kujenga nyumba. Yaani umejitahidi. Hongera.
Asante.
Hongera sana.
Na wewe hongera kunikubali. Jamani we. Haki ya Mungu na mitume. Nimeoa mtoto mzuri jamani we.
Acha masiara.
Naweza nikafa kabla ya siku zangu nakwambia. Karibu mama, choma ndani mama. Karibu. Ah, au nikupokee begi. Ah, nikupokee begi mama. Karibu. Karibu. Oh, hapa kwako mama. Jirani na mimi nimeoa. Kwako. Jisikie uko nyumbani kabisa. Nyumba yako.
Asante.
Wow.
Eh, halo.
Samahani, unahitajika ofisini.
Sasa hivi au?
Ndiyo bosi.
Kuna nini? Si itakuwa ni ile kesi niliyokuwa naisimamia?
Mtuhumiwa kaonekana sehemu bosi.
Okay, sawa. Sasa sikiliza nikwambie. Chukua vijana watano, nendeni mkaifanye hiyo kazi, si unaweza?
Ndiyo bosi.
Basi sawa, mimi nitakuja wiki ijayo. Haya, asante kwa kunyesha. Shida nini?
Kuna mambo nimekuta ndani yako sawa, kwa hiyo siko tayari kuoa kwa muda huu.
Vitu gani ambavyo haviko sawa?
Kuna vitu sijajipanga panga sasa nikana
Wewe nisikilize nikwambie. Kama kuna vitu ambavyo haujaviweka sawa, mimi nitakusaidia kuweka sawa. Unanielewa?
Bana, mimi siwezi kuishi na vyombo vya dola.
Nisikize nikwambie. Unacheza na akili yangu, si ndio? Usinichanganye akili yangu. Hapa ni kwangu na ni kwako. Twende tukaishi.
Mama, siko tayari.
Twende ndani.
Siko tayari kuishi na mwanajeshi jamani.
Ndio tutaishi sasa. Wewe unijui vizuri eh?
Jamani, naolewa.